Kwanza hongera kwa mchezo, mmeshinda leo goli 3. Jean Baleke, kikubwa ni Jean Baleke ameweka leo goli 3. Meseji hii inaenda kwa nani? Hii meseji ya hat-trick inaenda kwa nani?
Message hat-trick inaenda kwa nani? Tuko na message.
Ni meseji hiyo.
Uliwahi kusema kwamba Jean Baleke atakuwa mfungaji bora na atafikisha idadi ya magoli 30. Mpaka sasa ndo kinara, ana goli 5 michezo mitatu. Kipi ulikiona semaji kwa Baleke ukatuahidi kwamba atakuwa mfungaji bora wa NBC?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na mchezo mzuri, mchezo ambao sisi kama Simba tumefanikiwa kwa 100%, kwa maana tumepata ushindi wa magoli 3 na hatujaruhusu nyavu zetu kutikiswa, na hii inakuwa ni jambo jema sana kwa mlinda mlango wetu Ayub Lakred, mechi yake ya kwanza ya Ligi Kuu NBC Tanzania, na anamaliza dakika 90 pasina kuruhusu bao. Ni jambo la kumpongeza na kulipongeza benchi lote la ufundi kwa ujumla kwa kumwamini na kuweza kuifanya kazi vilivyo. Lakini kwa kipekee kabisa tunawapongeza safu ya ushambuliaji na timu nzima kwa ujumla, wamekuwa bora sana hii leo wakiweza kuandikisha magoli 3 na hatimaye tunachukua ushindi wa 3 mtawalia katika Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Mpaka sasa tuna alama 9, hatujapoteza hata mchezo mmoja. Kwa ufupi ni kwamba malengo yetu kama taasisi yanakwenda kutimia taratibu. Malengo yetu ni kuona kwamba hatupotezi mchezo wa aina yeyote ule, na kweli tumekuwa hivyo tangu kuanza kwa ligi msimu huu, mchezo wa 3 hatujapoteza. Mambo yanazidi kuwa bambam kweli kweli kwa upande wetu Simba Sports Club.
Semaji, wakati mchezo unaendelea tuliona injury ya Inonga Baka na akaondolewa na ambulance, licha mashabiki wengi kuingiwa na simanzi na wengine kukasirika kwa wakiamini kwamba haukuwa mchezo wa kiungwana. Vipi hali ya Inonga na hii imekuguseni vipi kwa wana Simba mkiangalia na mashindano mengi?
Ya Inonga ameumia baada ya kuchezewa madhambi na mchezaji wa Coastal Union na kwa sasa yuko hospitali anaendelea na matibabu. Kwa hiyo niwaombe wana Simba tuwe watulivu kidogo mpaka kabla ya leo usiku wa leo kuisha, tutatoa taarifa kueleza ni kitu gani hasa kimemsibu. Lakini taarifa ya awali tu ni kwamba hajavunjika. Hofu ya mashabiki wengi ni kwamba huenda amevunjika, maana halafu ilikuwa hii haitakwisha, tutawaambia anaendeleaje Verane.
Semaji wa moja ya mashabiki wa Simba walikuwa wanatamani kuona Ngoma anapata nafasi ya kuanza katika dakika 90 za Simba, na leo amepata nafasi hiyo ya kuanza. Unamzungumzaje kiwango chake na una nini la kuambia wale ambao walikuwa wakitamani kumuona Luamba anaanza kwa dakika 90 zote?
Ameanza na tumefurahi. Fabrice Luamba Ngoma ndio mchezaji ambaye tangu amezaliwa hajawahi kupoteza pasi. Pasi yoyote ambaye Fabrice Ngoma anaitoa ina pasi inafika kwa mtu husika. Huyo ndio Fabrice Luamba Ngoma, na leo ameonyesha makeke yake. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kushambulia, anafanya mashambulizi, anatoa pasi za mwisho. Kwa hiyo wanasimba tunaendelea kufurahia mema ya Fabrice Ngoma, na hapa bado Ngoma, yani Ngoma bado hajaonesha yale makeke yake. Tarehe 20 hapo katika dimba la Benjamin Mkapa, wakati anamkamua Aludeng wa Al Ahly, ndo mtamjua kweli huyo ni Fabrice Luamba Ngoma. Mtakwenda kuona makeke yake katikati ya uwanja. Tuendelee tu kunywa mtori.
Miquissone, tumeona leo amepata nafasi ya kuanza, ni kama anapasha misuli moto kuelekea katika mchezo wa African League. Una nini la kuzungumza kutokana na performance yake ya leo?
Amekuwa na kiwango kizuri sana, kiwango bora sana katika eneo la mbele ameongeza kitu, timu ilikuwa imechangamka, nafasi nyingi zimetengenezwa. Bahati mbaya tu hajapata bao ama kutoa asisti, lakini amekuwa na kiwango bora sana. Na taratibu Jose Luis anarejea kwenye makali yake muda si mrefu. Tunaionea huruma sana timu ambayo itamkuta Miquissone walau Amefikisha 30% ya ubora wake. Hiyo timu tunaionea huruma mno, kwa sababu itapata shida kubwa. Miquissone bado yupo kwenye mazoezi hapo, anajitafuta na nini na nini, sukari nyingi mwilini, anajitafuta. Akisha kaa sawa sawa kwa 30%, kuna hiyo timu tutaipeleka ICU baada ya mechi.
Kwa hiyo kauli za kwamba Miquissone ni kibonge, yani amenenepa, ni kweli?
Wewe umemwonaje labda? Analingana na wewe Msabaha?
Angalia Msabaha kwanza, semaje?
Analingana wewe, bwana wewe ndio kibonge. Miquissone hajacheza mpira kwa muda mrefu, na sote tunafahamu ya kwamba mchezaji akiwa hajacheza kwa muda mrefu inamchukua muda kidogo kuweza kufikia kiwango chake, na mwalimu kwa kulitambua hilo alianza kumpa muda kidogo kidogo ili kurejesha makali yake, na sasa anampa dakika 90 ili kufikia yale makali kabisa ambayo anahitaji kutoka kwake. Miquissone akisha kaa sawa sawa, yani akakaa sawa sawa Miquissone, na kuhakikishia tu hapa kuna hatari kubwa itakwenda kufanyika.
Semaji, tuwaambie wana Simba ambao wana hofu kuhusiana na Aishi Manula, vipi maendeleo yake?
Kwanza hakuna mwana Simba ambaye ana hofu, labda kama hofu unayo wewe. Wana Simba wanafahamu nini kinaendelea kwa mlinda mlango Aishi Manula. Aishi Manula alifanyiwa matibabu na kwa sasa yupo katika mazoezi ya awali katika kujitafuta kurejea uwanjani. Tunamtegemea Aish atarejea uwanjani Mwenyezi Mungu akijalia mwezi wa 10. Kwa hiyo huu ni wa 9 unaelekea ukingoni. Mwanzo wa mwezi wa 10 mwanzoni tutaanza kumuona mdogo mdogo Aishi akianza kuitumikia Simba Sports Club.
Shukrani semaji, tumemaliza.
Matokeo chanya. Tunakuja kumaliza shughuli nyumbani na tunaingia hatua ya makundi. Mimi nadhani Power Dynamo sisi tumejipanga hivi imara sana kwamba tunahakikisha hiyo game hatupotezi, tunaingia hatua ya makundi. Yaani iwe jua iwe mvua iwe usiku iwe mchana, afu kipa afu beki, lazima mnyama aingie hatua ya makundi.
Jean Baleke na matumaini ataenda kukata ule mzizi aliouacha Fiston Kalala Mayele na kukichukua kiatu cha msimu mwaka huu.
Hiyo ni Haaland mweusi, game tatu za ligi bao 5. Kwa hiyo ni jambo ambalo wastani sio la kawaida. Game tatu bao 5. Unaelewa vizuri? Tunakwenda, mimi nasema kabisa kwamba tuna uwezo wa kuchukua kiatu kwa tofauti ya mabao mengi zaidi kutoka kwa forward za Simba kuliko misimu yote tangu ligi ya Tanzania ianze. Yeah. Tegemea kuiona Simba inatoa wafungaji wengi bora katika msimu huu. Yeah.
Mnalalamika kwamba namna ambavyo wachezaji wanavyogusia mpira wakiwa uwanjani hawawaridhishi kile wanachokionyesha.
Huyo asiulizishwa mwanamke mwanaume. Mimi nikwambia kitu kimoja, kama wewe umekuja kuangalia mpira Simba imeshinda goli 3, alafu unasema hujalizishwa kivipi? Yaani hujalizishwa vipi? Wewe umeshinda goli 3, kipindi cha pili nimetafuta kumuona golikipa wangu Ayubu akipigiwa hata shuti moja sijaona, zaidi ya mpira akirudishiwa labda na Chimaloni au Ngoma.
Ayubu bwana.
Alafu mtu akwambia mimi sijalizishwa. Wewe usijibishane nao, mwambie Simba imeshinda tena goli 3. Mimi nimwambie tuombe ushinde, kila game tushinde. Huyo anataka kuridhishwa, achana naye. Walisema jana tushazoea kule Chamazi, bado 2, bado 3. Jana walikuwa wanaomba Mungu, wanatia huruma, wanaomba wapate hata bao moja. Kwa hiyo anayekwambia sijalizishwa na goli 3 zilizoshindwa na Simba, wewe hujalizishwa, unataka kitu gani? Kwa hiyo mimi nipende kusema kwamba kitu kimoja, Simba tumeshinda ushindi wa bao 3. Baleke kachukua mpira wake na tumeupiga mpira mwingi. Tuendelee kuiombea timu yetu, Mungu aiepushe na majeraha. Tuna imani, tuna kikosi bora cha kufanya vizuri kwenye mashindano yote ambayo yako mbele yetu. Mimi niwatoe hofu wana Simba, Simba tuko vizuri.